If you are experiencing any gonorrhea symptoms, which include a yellow or whitish discharge, you are advised to visit the nearest hospital for a test.
Actually, usiku wa jana tarehe 17 mwezi wa 8 2022, I had a clear vision. Nilianza kwa kuona kwamba katika huu mkono wangu, at the palm of my hand, kuna vidonda ambavyo viko vya color red, very very itchy, viko kama rashes, then kwa shingo, kwa miguu and some other parts of my face. Na baada ya kuona hali hiyo, I was disturbed. Nikaanza kuona pia na wengine wanapitia hali kama hiyo, weupe, weusi, vijana, watoto, wa baba, wa mama. People wengine wanaokuwa targeted ni watu ambao mtu for instance ako na mke ama ako na mume na ni mtumishi wa Mungu but hayuko faithful, ha maintain pia utakatifu, kwa sababu hilo pepo for now lina operate katika sexual acts, katika mambo masuala na mapenzi. Watu wanakuwa possessed na hilo demon, then itafika kiwango lianze kujimanifest. So wateule tukue macho, watu wa Mungu tukue macho, tuombe sana. Kwa wale ambao ni intercessors, let us pray.
I'm a man of God.
Actually, usiku wa jana tarehe 17 mwezi wa 8 2022, I had a clear vision. Nilianza kwa kuona kwamba katika huu mkono wangu, at the palm of my hand, kuna vidonda ambavyo viko vya color red, very very itchy, viko kama rashes, then kwa shingo, kwa miguu and some other parts of my face. Na baada ya kuona hali hiyo, I was disturbed. Nikaanza kuona pia na wengine wanapitia hali kama hiyo, weupe, weusi, vijana, watoto, wa baba, wa mama. And I was shocked and I was surprised because ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ni ya kimataifa. Many nations, watu wengi katika hali hiyo walikuwa wanapita, watu wengi katika dunia walikuwa wanapitia hali kama hiyo. Then I had a voice, nikasikia sauti ikiwa ina nguruma. Mgurumo wa kwanza nikausikia, then wa pili nikapata ufunuo kwamba hilo ni demon. That's a kind of demon ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kuleta hiyo shida kwa watu wa Mungu. And the people who are targeted ni watu ambao wanambeba Yesu, ni watu ambao wanamtumikia Mungu japo vuguvugu, watu ambao wanatikisa anga za Mungu za mapepo, lakini divine protection hawana imani nayo kikamilifu ndani yao. Ni watu ambao ni watumishi wa Mungu lakini wamelegeza kamba. Na part people wengine wanaokuwa targeted ni watu ambao mtu for instance ako na mke ama ako na mume na ni mtumishi wa Mungu but hayuko faithful, ha maintain pia utakatifu, kwa sababu hilo pepo for now lina operate katika sexual acts, katika mambo masuala na mapenzi. Watu wanakuwa possessed na hilo demon, then itafika kiwango lianze kujimanifest. So wateule tukue macho, watu wa Mungu tukue macho, tuombe sana. Kwa wale ambao ni intercessors, let us pray. Watu wa Mungu waweze kuomba kusudi hili roho liweze kudhibitiwa, hii anga iweze kuzuiwa isiweze kupiga watu wa Mungu. It will be more worse than COVID-19. It will be more worse than COVID-19. Itakuwa worse zaidi ya ile hali ilikuwa inaitwa ukoma. So watu wa Mungu, tafadhali nawaomba katika jina la Yesu, waombezi basi muweze kuomba kwa ajili ya swala hili. It is a clear vision, a prophetic message to worldwide. May God bless you. May God bless you.
After researchers from the Kenya Medical Research Institute, also known as KEMRI, disclosed that the city has been hit with a surge in super gonorrhea. According to KEMRI, this strain of gonorrhea is resistant to all antimicrobials, which are drugs used to treat the disease. And the gonorrhea is prevalent among people living in Nairobi. Gonorrhea is a sexually transmitted disease, which is transmitted through sexual, which means it is transmitted through sexual activities.